Na natamka neno la kinabii juu ya Tanzania. Kutakuwa na hali mbaya ya hewa kwa nchi hii mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwaka, hali mbaya sana ya hewa tunapoelekea mwisho huu mwaka. Kumbuka tunaanza sasa mwisho wa mwaka huu sasa. Kutakuwa na hasa kuanzia mwezi wa 8 kuendelea, ni mwisho wa mwaka, unaitwa mwisho wa mwaka. Kutakuwa na hali mbaya sana ya hali ya hewa. Hewa ita change, mzunguko wa hewa utakuwa tofauti. And this will happen. Nimesikia neno la Mungu likisema tumuombe Mungu aturehemu. Kuna ushirikina unakumbatiwa na nchi, watu wamekumbatia nao ushirikina. Neno la Mungu linasema nahitaji niabudiwe kama Mungu na nijulikane kama Mungu, hivyo nitawashtua watu. Lakini ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitawaponya na jambo baya kwenye nchi. Kwa watu wa Mungu wakianza kuomba mapema, unanisikia, anza, tutaepushwa na majanga mabaya, majumba kuezuliwa, mabarabara, naona mabarabara, naona mitaro ikijaa, naona magari ya shule, watoto wanatoka shule wanasombwa na maji, naona vitu vya ajabu, naona upepo, miti ikianguka, radi. Ni hasira ya Bwana. May God forgive us. Inua mikono miwili, sema: Baba, rehemu nchi hii. Miungu inaabudiwa sasa hivi, miungu inaabudiwa hata kwenye viti vya utawala. Tunaomba warehemu wa viongozi wetu, warehemu na watumishi waliolala bila kuomba, waliolala na waombi, turehemu na kutuanzishia jambo jipya katika nchi, lichipuke jambo jipya la kukuabudu. Huu ni mwezi wa 7, leo ni tarehe 23. Tumeanza maombi rasmi ya kuliombea taifa la Tanzania tunapoelekea mwisho wa mwaka huu, katika miezi michache iliyobaki na hata mwanzo wa mwaka 2024, tunakamata hali ya hewa, tunaomba majanga yasitokee, na watu wako wakitii wakakusikia wakaiacha miungu yao, utatuepusha na madhara, utatuepusha na madhara. Ee Mungu tusikie, sema amen.